Leo hapa Dar es Salaam kulikuwa na semina kubwa ambayo imehusisha watu wa ndani na nje ya Afrika. Takriban nchi 17 zimeshiriki na nchi zingine mafasiliteta zaidi ya nchi 6 kutoka nje ya Afrika. Msingi mkubwa wa semina leo ilikuwa ni kujadili na kujengeana uwezo katika namna ya kuimarisha usalama katika maji yetu, bahari, maziwa na kadhalika. Na hii ni kwa sababu watu wengi sana wanakufa kwenye maji. Mmesikia ajali mara kadhaa ziwa Tanganyika, watu wengine wanapoteza maisha baharini kule Nyasa, hapa Victoria na vyanzo vingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo wenzetu wa IMO, yani International Maritime Organization, wameandaa semina hii au mafunzo haya maalum ili kutujengea uwezo wa kuweza namna kudhibiti na kukabiliana na ajali na kuimarisha ulinzi zaidi katika maji. Kwa hiyo imekuwa ni semina nzuri, washiriki zaidi ya 85 wameshiriki, na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, kwa ajili ya kufunga. Na wakati wa semina nimewaeleza kazi kubwa ambayo serikali yetu imefanya. Kwa sasa serikali yetu inafanya uwekezaji mkubwa zaidi kwenye maji. Tumeweka zaidi ya trilioni 1 kwenye ununuzi wa meli, zaidi ya bilioni 650 kujenga kiwanda cha meli pale Kigoma na kujenga meli ya mizigo ya tani 3500 katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Tunajenga meli nyingine ya MV Mwanza hapa kazi. Tunakarabati meli za kutosha ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na ziwa Victoria. Lakini tunaendelea na utafiti katika bahari ya Hindi. Tunataka nako tuanze kuweka meli za kutosha. Sasa tunapofanya investment kubwa namna hii, lazima kwetu tunaona ni faida kubwa kujifunza namna ya kuweza kulinda watu wetu, wakiwemo watumiaji wa vyombo hivyo pamoja na watu wengine ambao wapo katika maji hayo. Tumiaji wa bahari, maziwa na maji mbalimbali, kuzingatia usalama majini. Kwanza kuhakikisha vyombo vyao vina sifa, sio vibovu, na viendeshe na watu wenye utaalamu, na wazingatie sheria na taratibu ambazo zimewekwa, kwa sababu nchi yetu sio kwamba unajiendea tu, hapana, ziko sheria za kimataifa na za kitaifa. Lakini pili, niendelee kuwasihi wenzetu wa TASAC waendelee kusimamia ipasavyo namna ya kuweza kuimarisha ulinzi. Na tatu, serikali yetu inaendelea kujenga miundombinu ya kuweza kufuatilia usalama kwenye maji. Mfano Ziwa Victoria, mwaka jana tumesaini mkataba wa tunasema kwamba ambulance inayotembea majini, ambulance ambayo ina vifaa vyote karibu sana na kituo cha afya, ili ikimkuta mtu pengine amekosa uokoaji inakwenda kumuokoa na hivyo kuweza kuimarisha hilo jambo. Lakini pia tuendelee kuimarisha usalama kwenye maji, kwa sababu maharamia pia wanatumia majini wakati mwingine ili kufikisha ajenda zao. Tukishirikiana sote itakuwa ni jambo jepesi kuifanya nchi yetu na vyanzo vyetu vya maji kwa maana ya bahari, maziwa kama mahali pema kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za kiuchumi na kusaidia wananchi wetu.
Mimi ninaitwa Stella Joshua Katondo. Niko hapa kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, lakini pia kazi yangu mimi ni mkurugenzi wa usalama na mazingira ya usafiri, Wizara ya Uchukuzi. Tunaamini kabisa kwamba semina hii itakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi, kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuwaingiza katika semina hii kwanza wale wenyewe wenye vyombo wanaofanya kazi humo ndani ya vyombo, wenye terminal kama TPA pamoja na Zanzibar, bandari ya Zanzibar, ZPC, Zanzibar Port Corporation, wale wanaosimamia kwa pande zote mbili, ni maana yake ni kwamba ni TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania bara, pamoja na ZMA, Zanzibar Maritime Authority kwa upande wa Zanzibar, na wengine mpaka chuo cha bahari Dar es Salaam walikuwa hapa, na wadau wengine wote wa serikali na binafsi. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba elimu hii kwa kuanzia, kwa sababu hapa sio mwisho, imetolewa katika upana huo. Manufaa yake ni nini? Swala la usalama katika usafiri wote na hususan huu wa bahari au majini, manake sisi tuna vyombo baharini kwa bahari ya Hindi pamoja na kwenye maziwa makuu.
Na mito yote inasafirisha. Kwa mazingatio ya usalama, tutaepusha ajali mbaya, ajali nyingi ambazo zimekuwa zikitukuta sisi kama taifa pamoja na mataifa ambayo yanatuzunguka, kwa sababu watu watazingatia kila mtu kwa nafasi yake kwamba usalama ndio muhimu katika usafiri majini.